Yamkini anaweza kawa mtoto wako yule aliyopotea.
Sina uhakika katika hili. Tuvute subira mpaka kesho.
Chikombe.
Naam baba.
Habari ya asubuhi.
Salama, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Jana nilitafuta panado zile nikaweka pale mezani, ulimeza?
Bado baba nimemeza, natokea nimemeza mpaka saa hizi niko sawa kabisa.
Jana mimi nilishindwa kukudadisi, kukuhoji na kukuuliza kwa sababu niliona mara kwa mara kunatokea lile tatizo la kuwika. Nikaona ngoja tu nikuache kwanza. Sasa sijajua Chikombe, sijajua kule kuwika kunaashiria ni nini ile. Hivi nataka uniambie mwanangu, wewe mwizi?
Baba mimi sio mwizi. Baba mimi sio mwizi kwa sababu kila siku mimi nikiamka hapa naelekea chuoni. Kila siku nikiamka mimi naelekea chuoni. Wizi baba mimi nitakufanya saa ngapi?
Chikombe, sikiliza. Huwezi kuwika pasipo kutokea na tukio la kuku. Yaani kwamba kama ukiwa unawika unahusika na tukio la kuku.
Hapana. Wewe ni mkubwa na wewe ni mzazi wangu.
Sasa mimi nimezaliwa zamani, ninayajua mengi sana. Chikombe, wewe mwizi wa kuku.
Baba mimi sijaiba kuku. Natamani nikwambie ukweli. Lakini baba si nimepona mimi, panado zimenisaidia.
Hoja sio kupona. Ninachohitaji kujua chanzo cha tatizo la wewe kuwika. Na ndio maana nikwambie unahusika na tukio la kuiba kuku.
Baba mimi sijahusika na tukio la kuiba kuku. Lakini katika pitapita zangu nilimkuta kuku amenasa kwenye nyasi.
Kawaje?
Mimi nikamsaidia. Nikamnasua pale.
Kampeleka wapi?
Mimi nikaondoka naye.
Ukaenda kumfanyia nini?
Nilimla.
Kwa hiyo
Sikumla kwa sababu alifia njiani, mimi nikamtupa.
mbona maelezo yako hayatoshi? Nilimla ndo nini? Hivi huoni kama kumla na kumtupa ni vitu viwili tofauti? Chikombe, usinizingue wewe mtoto.
Baba mimi sijaiba.
Ninachohitaji hapa unipe maelezo ya kutosha. Kama kuna njia mbadala za msaada zitumike mwanangu. Vinginevyo hili litakuwa tatizo.
Baba, njia gani tena ya msaada wakati panado zimenisaidia? Wewe unajua kama panado ni mitishamba ile? Tokea lile tukio limetokea, umenipa panado nimemeza, sasa hizi ona siwiki mimi.
Sawa. Panado ni mitishamba, huwiki, lakini bado wewe ulichukua yule kuku. Sasa ninachotaka unambie. Kwa hiyo wewe manake mwizi.
Baba mimi sio mwizi.
Wewe mwizi.
Baba mimi sio mwizi. Yule kuku mimi nilimsaidia tu kwa sababu alinasa pale.
Chikombe. Huwezi kumsaidia kuku ukamwacha tu pale. Unajua mimi ni mtu mzima, ni mtu wa zamani sana, alafu ninafahamu na kila jambo. Huwezi kumchukua tu kuku pale amenasa ukamwacha pale, we ukawika. Ulimla.
Baba mimi sikumla kuku.
Ulimla.
Sikumla kuku baba. Mimi kwanza mimi nilimla tu, nilimla nani sijui alifia njiani yule kuku. Mimi nilimbeba kuku akafia njiani, mimi nikamtupa.
Sasa sikiliza nikwambie athari zitakazotukuta. Kwa hatua hiyo, yule mwanamke unataka kumkosa. Yule mwanamke unataka kumkosa. Na ndio maana mimi nikakwambia kwamba we hapa sema tu ukweli ulivyo, ikibidi tutafute jinsi gani ya kuweza kusaidiana. Mimi baba yako nikusaidie. Yule mwanamke tutamkosa, lakini kama kuna ng'ombe kule tutakosa, kama kuna sijui mikorosho ile hekari 50 kwa mzee wa Ndala tutakosa. Unaona? Utakuwa tu katika mazingira ya umaskini.
Mimi bwana sikubaliani na ushauri wako najua.
Kwa nini?
Ingekuwa wewe ungeweza.
Sasa mimi ningefanyaje? Na yule mimi mzazi wangu na mimi nishamwelekeza kila kitu. Mimi na wewe tumeiba.
Ndugu yangu nakuwa kama sio mkongwe kwenye hizi kazi bana. Hasa unamwambiaje kama tumeiba?
Sasa mimi ningefanyaje? Na yule mzazi mimi ameniuliza pale, niambie tu kweli, inawezekana nikakusaidia sijui nani nini.
Wewe kama kufunguka, si ndio?
Mimi nikamwambia sasa, inawezekana kweli mzee akatusaidia. Kwa sababu wewe umeanza wewe hapa. Nimefika nyumbani tu mimi.
Tena mimi naona wewe bwana tu kwenye yaani ukipelelezwa kidogo tu tayari ushasema kwamba oh tumeiba. Sasa upelelezi wa mzee, je askari?
Askari unajua namna ya kumkwepa yule mzee, mimi ningefanyaje? Na mimi kiangalia nakaa na yeye pale.
Sasa basi nikwambie kitu au sio? Mimi bwana sikufichi, siwezi kuachana na hii kazi kwa sababu kwanza mimi nimeumwa kidogo tu. Mimi nimeumwa kidogo ile ile tu. Na basi niliona kwamba hii ngoma ipo konki kiroho sawa. Mimi sijakuona kama umeumwa. Sasa nimeona mimi kama mimi nikachukua nini, nikafanya utafiti, nikapata mwarobaini kiroho safi. Mimi nimetumia mwarobaini, nimefikicha fikicha kutafuna mdomoni, meza mate yake, juisi yake ile.
We.
Hii nimepona unajua.
Kumbe mwarobaini nayo ni dawa.
Sasa kumbe.
Aise. Sasa mimi nimefika nyumbani tu. Mzee kachukua panado naye kanigea mimi. Nimemeza tatizo lote. Fiu. Limeisha.
Kumbe panado nayo dawa.
Mimi nimemeza panado tu.
Sasa unaachaje hiyo kazi? Sasa kila mmoja sio mimi natembea na mwarobaini, wewe panado. Tukiona kwamba tunajisikia kidogo tu.
Like unajua kama panado muda mwingine nayo inatuliza tu.
Ndio hapo hapo sasa kwenye kutuliza.
Ngoja nikwambie bana. Sisi kama kuiba tumeiba. Sawa. Kilichobaki saa hizi tuache, tumrudie Mungu. Unajua mimi nataka kuoa. Unajua kama mimi nataka kuoa, sije nikazikosa zile mali za yule mzee. Mimi wizi naacha ndugu yangu. Na mimi nakushauri, mimi naacha na wewe pia acha. Umeona? Mimi niwe naenda madrasa na wewe unaenda madrasa. Tumrejee Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Yaani ukikubali tu wazo langu ukaacha tabia ya wizi, mimi katika heka 50, heka moja nimekweli kukupa na kupatia sasa.
Mimi kwenye kumrudia Mungu huko niko sahihi kabisa, ni ndio pointi mama hiyo ya kumrudia Mungu wangu.
Ndio.
Nitaacha kwa sababu ya kumrudia. Lakini huko kwenye urithi huko ambako wewe mpaka sasa hivi unang'ang'ania huko. Maana shangaa mpaka sasa hivi akili yako kwenye urithi tu. Sasa tufanye dili. Mimi basi na mimi hapo hapo kwenye urithi hapo sio eka moja.
So ukitaka eka ngapi?
Sasa kwenye eka 50 hata 10 hivi kilo safi.
Chefu. Eka 10?
Sasa.
Kumbe mwanangu una tamaa. Sasa sikiliza, katika ile heka moja mimi nakuongezea mikosho miwili basi. Na nakuongezea mikosho miwili, nachukua mikosho miwili na kupelekea kwako.
Sasa hapo na mimi nawe nani mwenye tamaa?
Du. Kwa hiyo mwanangu ulitakaje sasa? Kwa hiyo wewe ulitakaje sasa?
Basi kama vitu Oe.
Unataka wiki tena? Sikiliza mwanangu.
Twende kwa mzee.
Mimi nakupa heka moja, sawa? Lakini ndugu yangu uache wizi. Mimi nikaenda madrasa na wewe hivyo tumrejee Mungu. Kwa sababu kama maovu tumeyafanya ndugu yangu. Ne? Na hatujui hatima ya hili nini.
No. Azamu. Kuku 80. Kuku za watu 80. Mungu wangu. Balaa gani hili mimi? Chikombe mwanangu. Kwa hiyo mimi nimekupeleka Zanzibar wewe kwenda kusomea wizi wa kuku.
Mwanao aliiba tu kuku mmoja tu basi.
Lakini tambueni kuwa hili balaa ni kubwa. Hili balaa ni kubwa. Alafu basi Bibi Machemba alishatamka kabisa kwamba yeyote mwanao kama atakuwa anahusika na hili tukio la wizi wa kuku, litamkuta laana kwa kila yeyote aliyehusika. Kwa maana hiyo hiyo laana na mimi inikute ni wike. Kwa tukio hili sasa, wanangu, bora tu mkamuombe msamaha Bibi Machemba. Yaani hilo ndio suluhisho kubwa. Vinginevyo ile laana aliyoizungumzia itatukuta hata wengine.
Baba, kama swala la kusema kwamba tukaombe msamaha, haiwezekani kwa yule bibi. Kwa sababu sisi tuna dawa zetu tunazitumia za asili. Yaani mimi hapa nilipo kuna mwarobaini, sawa eh?
Ambao kwamba mimi nikitafuna tu mdomoni, nikimeza juisi yake ile maji yake yale, mimi natulia. Yaani hapo unavyoniona kwamba sijafanya pu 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 mwarobaini huo. Sasa tena mimi naamini tukiachana mwarobaini, mitishamba mingine mimi naamini ipo, mibazi, majani ya miogo, kisamvu kile. Umeona? Huyu mwenzangu amefika pale akaniambia yeye amepata panado.
Babu wewe ulipa panado.
Kwa hiyo panado,
Yeye nimemeza tu.
mzee haiwezekani mzee. Mzee
Sawa, haina shida. Ila sasa mwanangu Chikombe, ninyi si mnatumia panado? Mimi ya Rabbi maskini situmii chochote kile. Basi ikiwezekana Chikombe mwanangu, nisomee dua maneno ya Mungu, nisomee dua za Qur'ani zile unaweza somaga huko msikitini huko. Huenda ile balaa itaniepuka.
Soma.
Nisomee dua mimi baba yako, yasije kunikuta hayo. Ninyi si mnatumia mapanado, majani ya asili?
Sasa baba,
Kwa nini asitumie hiyo?
au na wewe basi tumia panado basi. Mimi na wewe damu moja. Mimi natumia panado inanisaidia. Na wewe baba tumia panado.
We koma. Mimi nitumie panado kwa shida gani? Wakati we upo unajua kusoma Qur'ani. Kwa nini usinisomee dua ya maneno ya Mungu ili balaa likanitoka?
Mimi nasomaje Qur'ani yale maneno ya Mungu takatifu yale matakatifu yale. Na mimi hapa mimi sina udhu.
Nini unaongea bwana? Udhu maji si yapo, ukachote utawaze unisomee.
Sawa, lakini dua zingine na wizi kweli vitaendana?
Wapi? Itafikia hapo tu. Hata malaika wenyewe wataitupa hiyo dua chini.
Wizi na maneno ya Mungu mzee wangu tofauti.
Kachukue panado.
Ingieni ndani, ingieni ndani.
Baba tulete mwarobaini.
Haya, karibu bwana Mzanda.
Asante sana.
Karibu karibu ukae.
Asante.
Ila ngoja nikuchukulie kwanza kiti basi ukae.
Hapana. Hapa panatosha nitakaa. Hapana tosha.
Basi tukae.
Haya, asante.
Habari za kwenu?
Kwetu kwema. Habari za hapa?
Salama tu.
Hali inakuwaje?
Safi. Anasemaje Bi Muibu?
Hajambo.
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 Na sisi tunashukuru tu jambo tupo tunaendelea vizuri kidogo.
Ndio. Mimi nimekuja jana, umenikera kidogo. Kwa siku ya jana. Mwanao kwa nini hakuja? Mwanao hakuja jana.
Ni kweli yule kijana jana hakuja. Nadhani alikuwa amepatwa na malaria, ikawa na kukuluka kukuluka naye pale kumpa panado, basi na wewe mara simu unapiga, basi na ndio maana simu yenyewe ndio vile tena hatukuelewana vizuri, basi nikasema tu basi ngoja kwanza bwana.
Na ni kweli kwamba ile simu mimi sikukuelewa. Sikukuelewa kabisa kwa sababu nimeona simu inakata tu. Nikamwambia huyu bwana anadharau au vipi?
Basi hapana, sio dharau. Bali sema tu kijana kidogo alisumbua sana. Ametoka zake huko msikitini huko amefika hapa. Basi ndio ikawa amejisikia tu kichwa mara sijui vipi. Namna gani bwana? Akaniambia baba mimi kichwa. Basi ndio anahangaika kumpa shela zile, panado zile, na mara wewe unapiga simu. Sasa kila nikikumbuka huko maji ya kunywesha dawa, mara huko dawa yenyewe huko simu, ndio nikakuaga tu bwana, basi tutaongea baadaye.
Sasa jingine lililonileta mimi jana kanikuta mgeni.
Mgeni?
Nyumbani kwangu. Mgeni mzito kidogo.
Anatokea wapi?
Huyu mgeni amekuja akajitambulisha kwangu. Anasema yeye ni yule kijana wangu aliyepotea. Mkubwa. Ni kijana tu mtanashati vizuri sana. Kadai kwamba yeye ni kijana wangu yule ambaye alipotea. Kweli lenyewe hili nimelala, akili yangu si nzuri kabisa. Nimelewa.
Kwa hiyo labda umejaribu angalau kumchukua maelezo kidogo, ametokea wapi na amejuajuaje mpaka anafika huku?
Mimi sikuchukua maelezo yoyote. Sikumchukua maelezo yoyote. Kwanza Akili yangu iliharibika kwa kipindi hicho.
Ndiyo, hapo huwezi kupata akili hata kidogo.
Siwezi kupata akili.
Da.
Kwa hiyo sasa natarajia nifanye jambo. Nikaona ni vyema nije kwako. Yule kijana kama atanikuta, maana kadai atakuja. Atakapokuja, aliondoka kidogo, naye naondoka alafu atakuja. Atakapokuja na nataka kumwambia nenda kwa babako mdogo. Halafu akifika kwako nataka umhoji mambo fulani fulani hivi ili tupate uhakika wa huyu kijana wangu.
Ah, sawa sasa. Wewe akifika mwambie aje. Elaweza kama atakuwa kweli ni mgeni, kama atakuwa hajui hapa kwangu, basi ongozana naye umlete, na kama utampa tu maelekezo, ukampa ramani jinsi ya kufika hapa, utampa ramani jinsi ya kufika hapa, ili ikiwezekana mimi nimhoji kwa uzuri kabisa, ili niweze kujua huyu mtu ni kweli yeye, na kama yeye ilikuwa kuwaje, ameishiishije, maana tulisikia kama wao walizama kwenye maji. Sasa sijui
Hicho ndio ambacho nimechanganya akili zangu siku mzima sikupata uvumbuzi. Wao walizama kwa maji.
Tuendelee bwana. Wewe kuku tu au kuku alipatwa na maradhi, nilimweka pale kwa nani pale, akapatwa na ugonjwa ule wa nini, mdondo ule, wakanirudishia hapa. Kwa hiyo baadaye tuende
Amenishangaza kwa sababu mlio
Sasa si kuku wenye homa hawa wao ulitakalieje kaka? Achana naye. Kwa hiyo umlete hapa.
kaka, mbona kuko na milio tofauti?
Wewe kamwambia yule kijana aje. Hizo habari za kuku achana nazo. Kamwambia aje, mimi nataka nimhoji, tuangalie wapi hawa watu walikuwa.
Ndio.
Wewe nenda tu, hakuna tatizo.
Basi asante, naondoka.
Haya, asante. Haya, asante.
Haya, asante.
Haya. Sasa wanangu, haya si matatizo yaliyojitakia. Oh. Matatizo haya yataisha lini? Hebu nendeni ndani, nendeni ndani. Nendeni ndani. Nendeni ndani nasema. Hamsikii? Funga mlango. Karibu bwana. Karibu baba.
Asante. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Karibu.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu mwanangu.
Anta taarif taqram lugha al-arabia? Inna ghalib taqram lugha al-arabia. La taarif taqram. Abi. Taarif.
Chikombe. Chikombe.
Na baba.
Njoo mwanangu.
Inni uhibbu taqram lugha al-arabia.
Njoo kaka yako huyu. Kaa hapo.
Kaifa asbahta?
Mpe mkono.
Kaifa asbahta? Inni ismu Hebugwa. Man anta? Inni ismu Hebugwa. Man anta? Abi. Inni Hebugwa.
Baba.
Chikombe.
Huyu mtu katoka wapi?
Anta la taarif taqram lugha al-arabia? Maybe you don't know how to speak Arabic language. I know three language. Arabic, English, and Swahili very little. Let us change language. Maybe you know how to speak English. You see?
Sasa babu alikula change ya watu si umpe?
Wewe unaona kama kazungumza change hapa.
Oh, sasa change. Mpe change yake sasa aende.
Yeah. Young father, I'm the firstborn of Mr. Bandala. I'm his son. I come from far away.
I come to visiting you, my young father. Here there is Maboga. And said,
Wewe ana njaa. Wewe anataka maboga.
Maboga ndio nimesikia maboga. Hapo maboga nimeelewa.
there is Maboga or not? Even water, there is no water.
Hakuna aliyoota.
Father, I'm in a hurry. I will see you later. Bye.
Okay, bye.
I don't know your name up to this time. Chikombe is the real name or you have another name? Good name. Arabic name. Islamic name. Good name. Like Muhammad, Slim, Omari.
Afanye tu aende wala sitaweza kitu.
Huyu afanye tu aende.
Ah, goodbye. Goodbye.
Bye.
Ah, bye.
Thank you. Thank you, Dad. Yeah. See you.
Mimi sio Yanga.
Bye.
Yeah, okay. Bye-bye.
Hajazungumzia Yanga. Ameaga.
Wewe umesema kabisa yang.
Sikiliza. Amesema bye, bye, young, young, bye. Eti Chikombe. Lakini wewe ulienda kusoma mwanangu. Yaani umesomea Qur'an unashindwa hata angalau kidogo hapo kuperform.
Mzee.
Umenitia aibu.
Wewe umesema kabisa hapa the change, the change. Kiarabu gani kina the change?
Sasa ngoja kwanza. Wewe ungeachana na Kiingereza lakini kile Kiarabu alichoanza kile unge perform nacho kile ungepasua tu.
Sasa mimi Kiarabu najua. Sasa yule kanichanganya sasa. Manta ma anta rabuka. Hivyo ndio maana
Sasa mantarabuka hiyo wewe umesomea.
Hii sio dawa.
Baba hizo dawa.
Wanangu, mnajidanganya bure. Sio dawa hii. Na wala wewe mwanangu Chikombe unajidanganya kama Panadol ndio dawa ya kuacha kuwika. Sio dawa hii. Na wala Panadol sio dawa, sio dawa.
Ni kweli baba.
Mnasikia wanangu?
Ndio baba.
Suluhisho lake la mwisho kabisa ni kwenda kumpata Bibi Machemba tumuombe radhi. Vinginevyo wewe Azam, vinginevyo pia hata mimi nitapiga hivi, nitawika hapa. Sasa mpaka ikifikia mahala mimi nawika na mimi napiga itakuwa hatari hiyo. Chikombe, nenda kwa Bibi Machemba kamuite tumuombe radhi.
Baba.
Tujishushe kwake mwanangu, nenda.
Sawa, bora ningemwambia Azamu huyo.
Azam, nenda kamuite Bibi Machemba tumuombe radhi.
Nipo tayari.
Uko tayari? Haya, fanya safari, nenda kamuite Bibi Machemba aje tumuombe radhi.
Ila mimi naona bora ningemsindikiza tungeenda wawili. Lakini mimi sitofika kwake. Tajibanza tu sehemu, yeye ataenda.
Unaona madhara yake?
Ndio baba.
Umeona eh?
Ila
Unaniambia mimi wewe unasoma Qur'ani kumbe mwizi wa kuku. Huna lolote. Haya, nendeni. Sasa mimi nimekupigeni ngumi moja moja tu hapa mmeacha kuwika. Wapumbavu wakubwa. Nendeni huko. Huko msirudi mpaka mje naye huko, mmesikia? Pumbavu sana. Huyu mzee namna gani bwana? Eh? Anakuja kufanya nini tena sasa? Haya mambo gani haya sasa?
Katere!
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 Alhamdulillah, bora amerudi. Mzee, karibu bwana.
Asante. Yaani nimekuita sana, mbona uko unasikia?
Karibu tafadhali. Sijasikia. Sijasikia mzee wangu, karibu.
Asante.
Habari za saizi?
Safi za mdau?
Mwenzangu we, hatujambo.
Ndio.
Tupo.
Kaka. Yaani nakupa kazi ndogo tu na kushinda.
Kaka, ile si kazi ndogo, kazi kubwa. Yule kijana yule Mwingereza sijui Mwarabu sijui, kama nilivyokuambia, anaongelea huku shingoni huku. Ana kazi yule ni balaa.
Yule kaka mhoji mwenyewe. Mimi sitaweza kusema kweli.
Sasa kaka, yaani wewe ilibidi umhoji kuhusu bibi yake, kuhusu babu yake, unaona, na ukoo na kadhalika, vitu hivi vya msingi.
Kaka hukuwepo. Jinsi tulivyomhoji, nilivyomhoji mimi yule. Nimemhoji nashindwa kumuelewa. Anaongea lugha ambayo hata kumpa majibu mtu unashindwa. Yule kijana mimi sijui tu, sijui tu, sijui. Wewe nenda kamhoji mwenyewe kaka. Kamhoji mwenyewe, mimi sitaweza.
Kwa kweli umenifelisha.
Kaka, yule bwana inabidi ikiwezekana mhoji tu mwenyewe. Yule kijana ngumu. Sijajua lugha yake anayoongea. Sijui Kiingereza, sijui lugha gani, sijui haijulikani tu. Nimejaribu kumhoji lakini nimeshindwa ku
Ah!
Ah. Ah. Chiko.
Kimekuta nini? Baba. Baba.
Mzee Katele.
Baba.
Mzee Katele.
Kafa. Baba.
Baba.
No. Baba.
Baba. Na wewe umo?
Baba. No.
Na nina uhakika hata jamii haiwezi kuamini kwa mambo yaliyojitokeza pale. Huyu kijana ambaye tulifikiria kwamba tunataka kumuoza mwanetu ni mwizi.
Mwizi?
Mwizi. Yaani ni mwizi, mwizi wa kutosha kabisa. Sikulikuwa na taarifa za kwamba Bi Machemba ameibiwa kuku.
Ndio, nakumbuka ndio.
Nakumbuka hiyo. Kumbe wale kuku wote wameibwa na yule kijana. Mke wangu, mimi naweza kudanganya?
Hawezi kudanganya.
Basi hiki ndicho kilichojitokeza.
Mtu mzima hawezi kudanganya, atadanganya.
Hiki ndicho kilichojitokeza. Kwa hiyo mimi kumuoza mwanangu katika familia ile, nasema kitu hicho hakiwezekani.
Na kitawezekana. Hata mimi nishagaili. Nishagaili.
Nadhani ulijua hilo.
Nimeshagaili. Hatuwezi kumtosa mwanetu kwa mtu mwizi.
Asante.
Yule mwizi ameshajulikana.
Basi asante, sawa.
Navunja miko yote yote niliyekawa nimeitega. Navunja miko. Mnilipe kwa wakati kama tulivyoahidiana.
Bibi Machemba, mimi nashukuru sana. Nakushukuru sana. Sababu kama si wewe kutuondoa hii miiko, lingekuwa balaa kubwa kwetu. Na hicho unachosema kukulipa si mara tatu tu, hata ukitaka zaidi ya mara 10 niko tayari kulipa kuliko adhabu hii.
Kweli baba.
Bibi Machemba, mimi nashukuru sana. Nashukuru kwa msaada huu ulioufanya. Wanangu, wewe Azam, Chikombe, Nadhani mmeyaona haya.
Naam baba.
Tumepata shida sana mpaka tunafikia kuwika. Hii ni tatizo. Mimi niwaombeni wanangu, haya masuala ya kujihusisha na wizi miaache. Chikombe mwanangu, mimi nimekuondoa hapa kwa kupeleka Zanzibari kwenda kusomea masomo ya dini ya Kiislamu, Qur'ani, na umerudi kule ukawa mtaabadi, mwanangu. Lakini kumbe ulikwenda kusomea tu wizi wa kuku. Unakuja hapo unakutana na mwenzio Azamu, mnafanya kazi ya kuiba kuku. Mimi najiaminisha kabisa kama mwanangu kule anafundisha madrasa, anaswalisha, kumbe hakuna lolote, ni wizi mtupu. Chikombe, Azamu, jamani acheni mambo kama haya. Unajua hii inatokea na watoto wengine wanafunzi kuwadanganya wazazi wao. Baba, mimi naomba shilingi 1000, shuleni kule kuna michango, kuna watu watano wamefariki, tunachangia 200 200, kwa hiyo watu watano buku. Ukimpa shilingi 1000 anakwenda kulia miogo. Watoto wengine wanajidanganya kama wanadanganya kama wanakwenda shuleni, wanazama chaka, wanakaa porini, wenzao wakitoka safari nyumbani na wao wanatoka safari nyumbani. Ndio sawa na hili ulilofanya mwanangu Chikombe. Umekwenda kwa Zanzibari, ukajificha chaka kule, ukajidanganya kama mimi nasoma, kumbe unanidanganya mimi, mwenzangu wewe unafanya mambo yako mengine, unasomea wizi tu. Kuna safari wao wamekuja kuniambia, oh, baba kule sisi tumepoteza mswahafu wa shehe, tunachangia shilingi 5,000 5,000, watoto 10 tupate shilingi 50,000 tununue. Nimekupa shilingi 5,000, umekwenda kufanya mambo yako mengine tu. Tazama sasa mwanangu Chikombe, aibu tunayoipata hii. Aibu gani hii sisi? Hivi kama si Bibi Machemba kuja kutuondoa laana aliyekaitega kwenye mitego ya kuku yake, Tungekuwaje sisi? Kaweka mitego kwenye kuku wake na ninyi mmekwenda kuiba. Wewe mwanangu mimi sijakula kuku, lakini wewe mwanangu mimi nilokuzaa umeingia ndani mwangu, laana imeingia nayo, imenipata hata mimi. Sijajua, sijui sijakula, sijui nilikula, hapo sielewi vizuri. Maana mtoto mwenyewe wewe unaweza kusema hii susa baba nimenunua kule, tulie ugali, kumbe na mimi nakula vitu vya wizi. Sasa angalia balaa lilotukuta. Tumekuja wika hapa pasipokuwa na sababu. Kama sikutuondoa Bibi Machemba, balaa hili lingekuwaje? Si lingeendelea? Azam mwanangu, muache jamaa tafadhali, muache.
Baba, mimi nimekuelewa.
Nakuelewa baba.
Mimi kuanzia sasa nimeacha kwa sababu nimewika mpaka mbavu hizi zikawa zinauma. Mimi na wizi basi. Mimi na wizi basi.
Bibi Machemba, tunashukuru sana bwana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Tusamehe sana.
Tutakulipa kwa wakati, kuku wako utapata na labda yani hata kwa tumesema zaidi ya mara tatu, tutaangalia kama kuku 80 mara tatu basi kuku 240 tutalipa, hakuna shida.
Bibi Machemba, naomba tusamehe. Nimekosa na hapa haki ya Mungu sirudi mimi. Mimi na dini, dini na mimi nitaenda madrasa. Yaani mimi na wizi nimeacha kabisa. Bibi Machemba, naomba unisamehe kweli.
Acheni.
Kwa kweli hata na mimi pia. Yaani mimi nitakuwa mtiifu. Bibi, tusamehe sana sisi.
Azamu nimekusamehe.
Asante.
Na wote, na wewe Chikombe nimekusamehe.
Ehe, we kijana, leo utanijibu maswali yangu.
Najua maswali unataka kuniuliza. Unataka kujua ukweli wangu mimi ni nani. Mimi ni mtoto wa Aisha. Aisha Bakari. Natokea Lindi Wireless. Hapo ndipo wewe ulipokutana na mama. Na Kulsum ndio aliyokukutanisha wewe na mama. Na Kulsum ni mama yangu mdogo. Najua kuna habari juu ya kifo changu mimi na mama yangu. Mama yangu alinitorosha, ndio tulipanda boti kuelekea Kitunda. Lakini kabla hatujafika Kitunda tulikuta ajali ya boti iliyozama. Kwa hiyo mama akatumia fursa hiyo hiyo kutangaza na kutengeneza mazingira ya kwamba kifo chake kinasababishwa na boti iliyozama kuelekea Kitunda. Lengo ni sikujue wewe, kwa kuwa kesi yenu nyinyi ni mapenzi. Ulimuoa Muhibu. Muhibu Kasambala, mama yangu. Kwa hiyo mimi ni yule kijana ambaye niliwahi kupigia simu ya kuja kununua ng'ombe.
Hapa ni Kigamboni, Luagala, kijiji cha Kigamboni, lakini kata ya Luagala. Alafu mtaa ninaoishi ni nyumba namba 14. Nadhani unanielewa. Sasa kuhusiana na swala la biashara ya ng'ombe, mi ng'ombe ninazo nyingi na nauza bei.
ya kuridhisha na ni bora mno. Sasa nakuomba. Sawa. Utakuja tarehe hiyo? Asante. Karibu sana tufanye biashara.
Nilipewa namba na kupewa taarifa na mama mdogo, nikaona sio kweli, mimi namhitaji baba yangu kwenye maisha yangu. Sio kwa ajili ya chochote, mali sio kitu gani. Nimekosa upendo wa baba na malezi ya baba. Japo mama kajitahidi sana kunilea, lakini nahitaji na uhusia wa baba yangu kwenye maisha yangu. Na jina nilolitumia mimi la kutafutia ugali ni Hebugwa, maana mimi ni mwigizaji, ila jina ulilonipa wewe baba, asante. Mimi mwanao baba.
Mwanangu.
Mimi mwanao.
Asante mwanangu.
Wow, mwanangu. Mie mama yako.
Mama, mama.
Mamuhibu mie.
Na mlikuwa na mashaka sana ugeni huu.
Karibu mwanangu, karibu nyumbani.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndio nyumbani.
Karibu sana mwanangu.
Asante. Naona sana karibishwa rasmi leo.
Karibu mwanangu, usiwe na wasiwasi, hapa ndio kwako.
Karibu kabisa. Mashaka yangu mimi yameisha mwanangu.
Yameisha eh?
Hapa ndio nyumbani.
Basi karibu.
Umeshafika nyumbani.
Nilisikia mdogo wangu anaitwa Azmina. Utakuwa ndo wewe.
Ndio.
Ndiyo, ndo mimi.
Azmina.
Ndio huyo mdogo wako.
Hauna AKA wewe? Maana yake watu wa siku hizi unasikia AKA. Hebu niambie AKA yako.
Mina.
Nilijua baba kuna AKA.
Mwanangu mwigizaji.
Mimi mwigizaji. Naitwa Hebugwa.
Kwa kweli napata mwanangu.
Hebugwa.
Hebugwa.
Mwigizaji wewe.
Mimi ni mwigizaji. Na filamu nimefanya inaitwa Pigo la Kutisha. Na filamu nyingine nishafanya inaitwa Muda. Nyingine Musa 1 Million.
Jamani.
Muda ni Hakimu.
Yaani unaonekana wewe mwenyewe na wanakuona watu huko duniani.
Naonekana mwenyewe. Wananiona watu duniani. Na nimekuja kwako nichukue baraka zako, nataka kuelekea Dar es Salaam niwe superstar. Maana zote nilizifanyia nikiwa huko Lindi. Maana Kitunda tushagaondoka tukarudi Lindi Wireless.
Lakini mwanangu, nikupe usia angalau.
Ndio.
Ujue mimi baba yako niko peke yangu.
Ndio.
Sina mtoto wa kiume.
Ni kweli.
Na nina mali nyingi.
Ndio.
Yaani nina huyu dada yako tu.
Ndio.
Nami si unaniona nilivyozeeka.
Ndio baba.
Siwezi kusimamia miradi, siwezi kusimamia mashamba, siwezi kusimamia ng'ombe.
Unaanza kutaka nisiende kwa mwigizaji mkubwa, maana nataka kuwa superstar.
Pamoja na hayo lakini uchanganye akili yako.
Nitachanganya, lakini pia ngoja nile. Najua leo nitakula chakula kizuri cha Mama Muhibu.
Usiwaze mwanangu. Yaani hapa ameshafika.
Nafikiri leo baba yangu tutakuwa tuna story nyingi. Unataka kujua Kitunda ilikuwa kuaje, Wireless pakoje.
Sana. Sana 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 sana.
Dogo, una ndugu yako mwingine. Njoo tuongee kwanza, njoo tuongee.
Mwanangu Chikomba,
Na baba,
mimi kwanza nitangulize shukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
mrehemu wa ulimwengu.
mrehemevu wa ulimwengu. Sisi tulikuwa katika mashaka makubwa sana ya kuishi mithili ya kuku dume, lakini leo yule bibi alikuja hapa akatuondoa lile balaa, laana mwenyewe analiita laana ile. Nadhani tuko katika mazingira mazuri. Hii ni baraka zake mwenyewe Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala, tuseme inshallah.
Inshallah.
Sasa basi, kama hili limetoka, swala la kutoka hili jambo kisiwe chanzo cha kuja jambo lingine. Nikuombe tafadhali mwanangu, pata elimu, elimika kupitia hili. Sio unanisikia?
Baba, mimi nimekusikia na nimekuelewa.
Unajua Mwenyezi Mungu anatisha sana. Yule anaitwa Rahmani Rahimi, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ukimtendea vibaya, na wewe maisha yako yatakwenda vibaya, utapata laana. Mwenyezi Mungu hataniwi. Unadiriki kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa Zanzibar kwenda kusoma Qur'ani, kumbe una mambo mengine ya ajabu, mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekasirika akatushushia hii laana. Sababu wewe mpaka unafikia mahali unakwenda kuiba kuku, na wale kuku wamewekwa mitego ya balaa. Basi hii mwanangu laana. Na ndio maana nikasema kama usirudie mwanangu, usirudie, muogope Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatisha. Mwenyezi Mungu si wa kutaniwa. Mwenyezi Mungu si wa kutiwa vidole machoni. Mungu mwanangu, mwache tu aitwe Mungu. Wewe soma Qur'ani mwanangu, nenda madrasa kasome Qur'ani ya kweli. Usisome tu Qur'ani ya ajabu ajabu ambayo Qur'ani ya dhihaka. Vitu kama hivyo havifai. Sijui unanisikia?
Baba, mimi nimekusikia na nimekuelewa.
Sijui.
Na pia kwa Mungu kwamba nitakuwa mtu mwema.
Ndio.
Nitafanya kile ambacho wewe babu unakitaka. Nitaenda madrasa, nitaswali swala tano, pia nitakuwa ni mtiifu kwako na kwa jamii pia inayonizunguka. Nisamehe sana babangu, sitarudia tena tabia kama ile. Na nakiri kweli nilikudanganya kwamba nilikuwa naenda madrasa, lakini kiukweli baba sikuwa nafika wapi madrasa. Nisamehe tu mzazi wangu, sitarudia.
Mimi nimekusamehe. Lakini pia mwanangu Azam.
Ndio baba.
Unasikia niliongea na rafiki yako hapa?
Ndio.
Haya si ya kwake tu, pia hata wewe haya uyashike. Ongozaneni kumwelekea Mwenyezi Mungu, kwenda kwenye njia iliyonyooka. Wenyewe waliosoma wanasema siratal mustaqima, njia iliyonyooka. Muiendee hiyo. Kama ni madrasa, nendeni madrasa. Isifikie mahala tena mnapita pale mnaona kuku, mnaanza kujikumbusha. Hapa hakuna kujikumbusha. Hili iwe mmeliacha, mmeona adhabu iliyopatikana hapa ya kuwika wika hii. Nendeni madrasa, someni madrasa, mkishamaliza basi inshallah mrudi nyumbani mkaendelea na mambo mengine. Kesho hivyo hivyo. Nadhani itakuwa mnamtendea haki Mwenyezi Mungu, lakini pia hata mimi mzazi wenu nitakuwa nimeridhika.
Baba wangu, mimi nakuahidi. Nakuahidi wewe ikiwemo na Mola wangu pia. Nitabadilika, nitabadilika leo na siku zote za maisha yangu. Ulimwengu umenifunza. Kwa sababu wanasema kwamba asiyefunzwa na babaye hufunzwa na walimwengu. Kwa hiyo babangu, mimi nakuahidi, mimi nitaenda madrasa na mimi swala tano zote nitazizingatia, kwa sababu hii ni dunia.
Inshallah mimi nawatakieni laheri, Mwenyezi Mungu atuongoze na atupeleke katika njia iliyonyooka.
Inshallah.